Sasa wanakwenda kukutana na Tabora ambayo tayari ina rekodi ya kuidhuru Yanga Chamazi, ambako Yanga ilikuwa ndio uwanja wake wa nyumbani. Tabora anakutana na Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio timu inaongoza kwa mashambulizi mengi zaidi, imepiga mashuti 262, mashuti 143 yamelenga lango, wamefunga mabao 58. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ni asilimia 22. Cheza kwenye uwanja wako wa Ali Hassan Mwinyi, maana umefunguliwa, si ndio? Matarajio ni kwamba wataendeleza kile walichokifanya Chamazi. Walifanyaje Chamazi? Wao waliamua kuwa timu ya pili, lakini wana wachezaji bora kina Nelson Munganga, akina Andy Bikoko, wakiwa nyuma zaidi washambulie kwa kushtukiza. Bila shaka Miloud atakuja na majawabu ambayo Miguel Gamondi alikosa majawabu dhidi ya Tabora United katika mechi ambayo Yanga miongoni mwa mabao waliofungwa ilikuwa kwenye transition. Kubaliana bwana kwamba Tabora mpaka itakapokaribia.
Yeah.
Anyway, basi tujibu kwa ujumla tu kwamba mechi bado itakuwa ya kuvutia kwenye makaratasi.
Yeah.
Labda wachezaji ndio watuangushe sisi tunaofuatilia ligi kuu uwanjani. Nasema ya kuvutia kwa sababu gani? Yanga msimu miongoni mwa timu ambayo imeitibulia Yanga performance yake asilimia 100 ikawa asilimia 87.87 ni pamoja na Tabora United. Kwenye uwanja wa Chamazi Complex Yanga walimiliki mpira asilimia 81. Yanga walipiga mashuti mengi lakini mechi nzima wakafa 3-1, wakati Tabora United walipiga mashuti manne tu. Kati ya hayo, amini mashuti manne ya kulenga shabaha, samahani, niliposema mashuti manne ya kulenga shabaha, alafu wakashinda 3-1. Maana katika manne walikosa moja, matatu yote kamba. Man of the match kwa siku ile sijui kama ndo alitangazwa yeye, nimesahau, lakini man of the match kwa mechi ile alibeba ni Offen Chikola kama tunakumbuka vizuri. Sasa wanakwenda kukutana na Tabora ambayo tayari ina rekodi ya kuidhuru Yanga Chamazi, ambako Yanga ilikuwa ndio uwanja wake wa nyumbani. Tabora anakutana na Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio timu inaongoza kwa mashambulizi mengi zaidi, imepiga mashuti 262, mashuti 143 yamelenga lango, wamefunga mabao 58. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ni asilimia 22. Yanga yenye hasira, je, inakwenda kucheza na Tabora United ambayo ishajua jinsi ya kuifunga Yanga, kwamba achana na kupishana nao kuhusu kumiliki mpira, waachie, kwa sababu huwezi kupishana nao. Katikati wanakamata wao, watakuwa na Khalid Aucho Doctor, leo ni miongoni mwa wale ambao hawakuwepo. Watakuwa na Mudathir Abbas, watakuwa na Duke Abuya bado yupo, wana Peodoh Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize Walid ambaye ashapiga mashuti 39, kati ya hayo amefunga mabao Mzize mabao 10, ana assist 3, atakuwepo. Basi unapocheza kwenye uwanja wako wa Ali Hassan Mwinyi, maana umefunguliwa, si ndio? Matarajio ni kwamba wataendeleza kile walichokifanya Chamazi. Walifanyaje Chamazi? Wao waliamua kuwa timu ya pili, lakini wana wachezaji bora kina Nelson Munganga, akina Andy Bikoko, wakiwa nyuma zaidi washambulie kwa kushtukiza. Bila shaka Miloud atakuja na majawabu ambayo Miguel Gamondi alikosa majawabu dhidi ya Tabora United katika mechi ambayo Yanga miongoni mwa mabao waliofungwa ilikuwa kwenye transition. Wao wametoka kushambulia wakapata mkwaju wa penalty, Stephane Aziz Ki akaenda kupiga kakosa. Ilikuwa imedakwa kama sikosei na Hussein Masalanga ambaye hayupo hivi sasa, sio?
Yeah. Yeah.
Si ndio? Hayupo, yupo Singida Black Stars.
Singida.
Mpira alipoudaka tu kageuzwa ukaenda kwa bao kwa Yanga. Manake Yanga wakishambulia mpaka mabeki wao wakati wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, ambayo inawafanya wakati mwingine wapinzani wa wadhuru wanapokuwa na viberenge vya uhakika kama Offen Chikola, kama Emmanuel Chigozie yule beki tatu ambaye alishiriki katika ujenzi wa mashambulizi katika siku ile, basi bila shaka watafanyia kazi ili waambulie chochote, kwa sababu wanakutana na Yanga iliyo bora. Wakiwafunga tena wanazidi kuwaonyesha kwamba wao wazee wa nini asali nyuki wakumbatili, basi tuone kwamba wakumbatili nyuki sijabusiwi.
Mzee wa nyuki. Eh, yeah.
Lakini anyway, hayo ni maneno ya kishabiki, lakini tunatarajia itakuwa mchezo mzuri katika ligi miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Ligi namba 6 kwa ubora ina pointi 72.5, ya juu yake Tunisia na pointi 82.5. Simba mnyama akimtoa Al Masry tunaongeza tena pointi inakuwa 77.5. Miongoni mwa mechi za kuvutia inatarajiwa ni pamoja na hii, kwa sababu Tabora United inachukuliwa poa kwenye majina, lakini ukiangalia rasilimali watu walio nao, wachezaji walio nao wengi wamesha prove katika maeneo kadhaa kwamba wao ni wachezaji bora, wanaweza kufanya lolote, alimradi tu wakiwa wameandaliwa vyema kisaikolojia nje ya uwanja. Tabora United wakiandaliwa vizuri, masuala ya mabonasi manini, support wanaipata kwa mkuu wa mkoa wao, bila shaka tutarajie mechi nzuri.
Okay.
Nikubaliana bwana kwamba Tabora mpaka itakapokaribia.
Yeah.
Anyway, basi tujibu kwa ujumla tu kwamba Mechi bado itakuwa ya kuvutia kwenye makaratasi, labda wachezaji ndio watuangushe sisi tunaofuatilia ligi kuu uwanjani.
Yeah.
Nasema ya kuvutia kwa sababu gani? Yanga msimu miongoni mwa timu ambayo imeitibulia Yanga performance yake 100% ikawa 87.87% ni pamoja na Tabora United. Kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Yanga walimiliki mpira 81%. Yanga walipiga mashuti mengi, lakini mechi nzima wakafa 3-1, wakati Tabora United walipiga mashuti manne tu. Kati ya hayo, amini mashuti manne ya kulenga shabaha, samahani, niliposema mashuti manne ya kulenga shabaha, alafu wakashinda 3-1. Maana katika manne walikosa moja, matatu yote kamba. Man of the match kwa siku ile, sijui kama ndo alitangazwa yeye, nimesahau, lakini man of the match kwa mechi ile alibeba ni Offen Chikola, kama tunakumbuka vizuri. Sasa wanakwenda kukutana na Tabora ambayo tayari ina rekodi ya kuidhuru Yanga Chamazi, ambako Yanga ilikuwa ndio uwanja wake wa nyumbani. Tabora anakutana na Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio timu inaongoza kwa mashambulizi mengi zaidi, imepiga mashuti 262, mashuti 143 yamelenga lango, wamefunga mabao 58. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ni 22%. Yanga yenye hasira, je, inakwenda kucheza na Tabora United ambayo ishajua jinsi ya kuifunga Yanga, kwamba achana na kupishana nao kuhusu kumiliki mpira, waachie, kwa sababu huwezi kupishana nao. Katikati wanakamata wao, watakuwa na Khalid Aucho Doctor, leo ni miongoni mwa wale ambao hawakuwepo. Watakuwa na Mudathir Abbas, watakuwa na Duke Abuya bado yupo, wana Peodoh Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize Walid ambaye ashapiga mashuti 39, kati ya hayo amefunga mabao Mzize mabao 10, ana assist 3, atakuwepo. Basi unapocheza kwenye uwanja wako wa Ali Hassan Mwinyi, maana umefunguliwa, si ndio? Matarajio ni kwamba wataendeleza kile walichokifanya Chamazi. Walifanyaje Chamazi? Wao waliamua kuwa timu ya pili, lakini wana wachezaji bora kina Nelson Munganga, akina Andy Bikoko, wakiwa nyuma zaidi washambulie kwa kushtukiza. Bila shaka Miloud atakuja na majawabu ambayo Miguel Gamondi alikosa majawabu dhidi ya Tabora United katika mechi ambayo Yanga miongoni mwa mabao waliofungwa ilikuwa kwenye transition. Wao wametoka kushambulia wakapata mkwaju wa penalty, Stephane Aziz Ki akaenda kupiga kakosa. Ilikuwa imedakwa kama sikosei na Hussein Masalanga ambaye hayupo hivi sasa, sio?
Yeah.
Si ndio? Hayupo, yupo Singida Black Stars.
Singida.
Mpira alipoudaka tu kageuzwa ukaenda kwa bao kwa Yanga. Manake Yanga wakishambulia mpaka mabeki wao wakati wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, ambayo inawafanya wakati mwingine wapinzani wa wadhuru wanapokuwa na viberenge vya uhakika kama Offen Chikola, kama Emmanuel Chigozie yule beki tatu ambaye alishiriki katika ujenzi wa mashambulizi katika siku ile, basi bila shaka watafanyia kazi ili waambulie chochote, kwa sababu wanakutana na Yanga iliyo bora. Wakiwafunga tena wanazidi kuwaonyesha kwamba wao wazee wa nini asali nyuki wakumbatili, basi tuone kwamba wakumbatili nyuki sijabusiwi.
Mzee wa nyuki. Eh, yeah.
Lakini anyway, hayo ni maneno ya kishabiki, lakini tunatarajia itakuwa mchezo mzuri katika ligi miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Ligi namba 6 kwa ubora ina pointi 72.5, ya juu yake Tunisia na pointi 82.5. Simba mnyama akimtoa Al Masry tunaongeza tena pointi inakuwa 77.5. Miongoni mwa mechi za kuvutia inatarajiwa ni pamoja na hii, kwa sababu Tabora United inachukuliwa poa kwenye majina, lakini ukiangalia rasilimali watu walionao, wachezaji walionao wengi wamesha prove katika maeneo kadhaa kwamba wao ni wachezaji bora, wanaweza kufanya lolote, alimradi tu wakiwa wameandaliwa vyema kisaikolojia nje ya uwanja. Tabora United wakiandaliwa vizuri, masuala ya mabonasi manini, support wanaipata kwa mkuu wa mkoa wao, bila shaka tutarajie mechi nzuri.
Okay.